Karibu tena mtazamaji wa Bongo Touch. Nafikiri hii ndio sehemu sahihi ambayo inakuletea habari za burudani, lakini kabla sijaenda mbali sana, nikumbushe tu kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter. Jina letu ni hilo hilo tu la Bongo Touch. Sasa bwana, nisikuchoshe kwanza. Hii ni moja kati ya interview ambayo iliweza kusababisha mambo mengi sana yakatokea kwenye mitandao ya kijamii. Wengi wanajiuliza ilikuwaje tu mama yake na Diamond Platnumz akaamua kusema kwamba yule mzee Abdul sio baba yake na Diamond Platnumz. Mambo yalianzia huku. Kwa wewe ambaye ulikuwa hujafahamu, acha nikufahamishe hapa kwa kusikiliza kwanza hiki kipande kifupi, alafu then sasa utasikiliza the whole interview, yani interview yote, na utaelewa kile ambacho kiliweza kutokea mpaka Bi Sandra akaamua kusema yule sio baba yake na Diamond Platnumz. Enjoy kwanza hiki kipande, alafu then tutaendelea kupeana hizi ambazo ziko hapa.
Baba Diamond analia, Mama Dangote anacheka, kaamua kusema waziwazi kabisa. Umeipokeaje?
Ni kitu cha kawaida, ni kitu kizuri tu, labda anakuwa yeye mwenyewe katika nafsi yake au mimi mwenyewe kaniona jinsi nilivyo na nafsi ya kupenda hiyo hivyo, kutokana na yeye mwenyewe wazazi wake labda akawafanyia vyema, anaelewa umuhimu wa wazazi, kwa hiyo kimemtanchi, kimemuuma, kaamua ongee hivyo. Basi kama kitakuwa mwenyewe mhusika kimemfikia, kama atakuwa okay atarekebisha, sio mbaya. Ila tusimforce sana, tumwache, ujue anapanga nini, mambo yake yakikamilika na imani anaweza akarudi nyuma, Mwenyezi Mungu akampa imani, akajua kuna pande mbili, kuna baba na mama, anaweza akanipa support, sio mbaya sana.
Sasa bwana, hayo yalikuwa ni maneno ya Mzee Abduli baada tu ya Harmonize kumzungumzia Mzee Abduli mwenyewe, lakini pia kusema kwamba Diamond Platnumz hamjali baba yake na vitu kama hivyo, na wewe umesikia hicho ambacho ameweza kukijibu hapo. Sasa Harmonize ni kama alichomoa betri hivi kwa kumuimba sana. Unajua aliimba nyimbo nyingi sana ambazo ziliweza kusababisha hayo yakatokea, na sisi tukafanya interview na Mzee Abduli, na Mzee Abduli akawa ametuambia kuhusiana na majibu yake hayo. Sasa bwana, kitu ambacho kiliweza pia kusababisha ni ugomvi wa Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Tunafahamu Harmonize aliweza kuondoka pale kwenye record label WCB, so haikuwa vizuri sana, haikuwa ni issue ambayo labda kila mmoja amekubali, okay of course nenda sijui nini na nini. Hapana, hii ilikuwa ni issue ambayo ngumu sana kukubali. Yani Diamond Platnumz inaonekana pamoja na management yake walikuwa hawataki hilo swala litokee na vitu vingine kama hivyo. Tulisikia pia interview ya Harmonize. Kwa hiyo baada ya Harmonize kutoka sasa pale WCB ndo akawa ameimba hizo nyimbo na amechokonoa sana. Yani watu wanasema amechomoa betri, yani amezungumza sana sana kwenye nyimbo zake kuhusiana na Mzee Abduli pamoja na Bi Sandra. Kaongea hayo na ikatokea watu wakawa wanatoa comment na vitu kama hivyo. Kama unakumbuka nyimbo zake za mwanzoni mwanzoni ameweza kuimba sana, amemuimba sana Mzee Abduli. So ni moja kati ya sababu kubwa sana ambayo iliweza kusababisha Bi Sandra akaona hapana, mbona kama tunazalilishana. Unajua Mzee Abduli ni mtu ambaye hakatai kufanya interview na ni mzee ambaye yuko poa sana. Yani ukienda ukimfuata ukamuomba interview atakupa interview nzuri, na nafikiri watu wengi sana wameenjoy kuzifuatilia interview zake. Na anahisi pia kwa kusema kwamba Mzee Abduli sio baba yake na Diamond Platnumz imemfanya Mzee Abduli akawa hayupo tena kwenye trending. Unajua watu hawamzungumzii sana. Nafikiri ni michongo tu hii sasa, kutokana na jinsi ambavyo watu pia walikuwa wanaona Mzee Abduli anazungumza, anaomba msaada wa hapa na pale na vitu kama hivyo. So labda sometimes ilikuwa inamchafua Diamond Platnumz kwa sababu ni msanii mkubwa, alafu kwa nini inaonekana baba yake hana kile kipaumbele kikubwa kama vile watu ambavyo mara nyingi walikuwa wanategemea. So nafikiri ukiitizama interview nzima sasa hapa utapata jambo la kucomment, utapata jambo la kusema, na we pia unaweza ukawa na maoni kama ya kwangu. Endelea kusubscribe, lakini pia enjoy interview hii hapa ya Mzee Abduli, baba yake na Diamond Platnumz. Sasa hivi hawamuiti hivyo, wanamuita aliyekuwa baba yake na Diamond Platnumz.
Harmonize. Tunafahamu Harmonize alikuwa chini ya Diamond Platnumz na Diamond Platnumz ndiye aliyemtoa, lakini pia zikatokea hizo tofauti ambazo zimetokea za kila mtu kufanya biashara yake. Na sasa tumeona mwanzoni kabisa alikuwa amekuimba wewe, ilikuwa ni kama mafumbo fulani hivi na watu wakafanya interview na wewe. Kwanza ile ya mwanzoni wewe ulichukuliaje?
Kwanza mimi nilikuwa sielewi, sifahamu, ngaja nikaambiwa, afu nilikuwa sielewi kiundani muziki wenyewe sikuwahi kuusikia, lakini ngaja nikausikia. Niliona kama ni mafumbo au inawezekana labda ni mimi au labda kwa wazazi wengine iliyotokea. Sababu wazazi wawili wako wengi, sio mimi tu, kutokana na sababu nasibu mwenye uwezo. Kuna watu wengine nao wana uwezo na wazazi wao labda nakuwa hawafanyii hivyo.
Kaja mimi nilipokea vizuri kusema kweli, nilishukuru. Kitu cha kawaida, nikasema kama anaelimisha watu namna hiyo wenye uwezo kukumbuka pande mbili, ni swala la busara ambayo inafundisha nyimbo na sio nyimbo tu unaimba imba afu na kwa watu hawaelewi. Lakini nimeona kama katoa nyimbo nzuri ambayo hata kwa watu wengine ambao wenye kipato, wenye uwezo, wana uwezo wa kukumbuka kuna kushoto na kulia, yani kuna baba na mama. Nilifurahi, sio mbaya, nzuri tu.
Sawa, sasa this time kaweza kutamka majina alipokuwa na perform jana, alisema kabisa Baba Diamond analia, Mama Dangote anacheka. Kaamua kusema waziwazi kabisa. Umeipokeaje?
Ya, ni kitu cha kawaida, ni kitu kizuri tu, labda anakuwa yeye mwenyewe katika nafsi yake au mimi mwenyewe kaniona jinsi nilivyo na nafsi ya kupenda hiyo hivyo, kutokana na yeye mwenyewe wazazi wake labda akawafanyia vyema, anaelewa umuhimu wa wazazi, kwa hiyo kimemtanchi, kimemuuma, kaamua ongee hivyo. Basi kama kitakuwa mwenyewe mhusika kimemfikia, kama atakuwa okay atarekebisha, sio mbaya. Ya, ila tusimforce sana, tumwache, ujue anapanga nini, mambo yake yakikamilika na imani anaweza akarudi nyuma, Mwenyezi Mungu akampa imani, akajua kuna pande mbili, kuna baba na mama, anaweza akanipa support, sio mbaya sana.
Tubaki hapo kwa Harmonize. Saizi inaonekana kuna pande mbili. Kuna watu ambao wanashabikia Diamond, kuna watu wanashabikia Harmonize. Hauhisi wewe kama anakuingiza kwenye ugomvi ambao haukuhusu kabisa?
Mimi sihusiki wala ni haipo na masuala kama hayo. Ila labda nyinyi ndio mnaweza mkaita ugomvi kwa sababu kila time mnakuja kunihoji, bwana vipi kimetokea hivi, kimeimbwa hivi. Mimi naona vitu vya kawaida kwa sababu kama kuimbwa kwa mtu, watu wengi tu wanaimbwa imbwa na kila mtu ana fikra zake na zake. Mtu mwingine anaweza kaimba hiki, mtu mwingine akaunganisha neno fulani wazo lake katika ile nyimbo akaingiza hivi, kumbe ikawa sio. Kila mtu na wazo yake, fikra yake. Lakini kuna mtu anaweza akaimba nyimbo nyingine kiupeo wake. Naweza mimi naona kwa sababu sijatukanwa. Naona hata wenyewe ni changamoto akiwa anafanya mashindano na kuwa anamshtua mwenzia, na kumbe mimi nikizubaa muziki wangu naweza wakadola, naye anamshtua mwenzie, anafanya naye anafanya. Wanazidi kukua kwenye kimziki, sio mbaya, ila tu wasije wakatutukana tena.
We kama Mzee Abduli, tunajua mziki unaofahamu bana kutoka wa zamani mpaka leo hii kuna vijana wa kizazi kipya ambao hawa saizi tunawazungumzia, kuna Diamond top of the top, kuna Harmonize, kuna Alikiba na wengine kibao ambao wanafanya vizuri sana. Kwa upande wako wewe saizi unamuona wapi Harmonize kwa jinsi ambavyo pia umeona hata umehusishwa kwenye haya masuala ya nyimbo na vitu kama hivyo, wewe unamuona wapi kama msanii?
Kama msanii kajitahidi kiwango chake, Mwenyezi Mungu amfungulie nyota zake, amletee kheri zake, naye apate power zaidi kama mwenzie alipotoka kwa mkubwa wake. Yaani lazima nimwite mkubwa wake Simba ambaye ndio alompa muongozo. Baada ya Harmonize mpaka afika Konde Boy sasa hivi kajitahidi kiwango, lakini asijiregeze, akajiona akafika, akaita ushindani ambao hauna maana. Afanye ushindani wenye umuhimu, apate faida zaidi, naye apate kiwango cha kufanya hata wenzie nao waje naye awasaidie kama alivyosaidiwa yeye. Yeah.
Bifu kwenye muziki, wewe kama Mzee Abduli, zina faida gani kwa vijana wetu ambao kiukweli saizi wanavutana sana, wewe unaona zina faida gani?
Bifu zinaweza zikawa zina faida nyingi au zina hasara nyingi. Kikubwa wakifanya bifu, je, wajue ile bifu wanayofanya ina maendeleo gani katika muziki wao. Unaweza wakafanya bifu labda inawezekana ikazidisha maendeleo, kwa sababu mtu anaweza akakaa yeye akakata mwaka miaka miwili hajatoa muziki. Lakini wakati mtu fulani katoa nyimbo fulani afu anajua mpinzani wake. Kwa hiyo naye anaumiza kichwa na inabidi afanye nini? Aimbe. Yaani inakuwa kama naye anapata mwongozo fulani wa kukosa kulemaa. Lakini vile vile inaweza ikawa bifu wakosa yani hata kuelewana, wasizikane. Sasa ile inakuwa sio bifu ya kimchezo. Muziki nao ni mchezo, ni furaha vile vile. Kwa hiyo wapendane, kama kuna uwezekano wanaweza hata wakakaa pamoja wakaunda kitu fulani, bana tuwe nyimbo gani nzuri hapa, tufanye hivi, tuingize. Kwa sababu sasa hivi bifu yao wao ya kimziki inafanyisha hata iwajengea watu wa pembeni ili na wao wenyewe wakatengeza pesa. Ili wakiwa wajanja wao, kwa watu wanafanya tofauti, lakini wao wanafanya nini? Wanatengeneza pesa kimziki wakiwa pamoja.